Siku tatu nyuma au nne alikuwa anazungumza na chombo kimoja cha habari na akasema amepata nafasi ya kuzunguka kwenda kuona wachezaji mbalimbali na ana uhakika kwamba timu itakuwa vizuri, lakini tumekiona leo hapa timu imecheza mpira, lakini bado kuna mapungufu mengi ambayo mwalimu anatakiwa kuyafanyia kazi. Asipofanyia kazi, basi tutakuwa na safari ndefu mbele ya Tunisia katika mechi zinazokuja. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa afanyie kazi, lakini pia hata wachezaji ambao wamewaleta kutoka nje bado hatujaona kile kitu ambacho tunakiona wanakifanya kule wakufanya katika timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo mwalimu anataka ajitafakari, aangalie ni namna gani ya kuweza kusolve haya matatizo. Lakini otherwise changamoto itakuwa ni kubwa sana na mwisho wa siku tutapata aibu kama taifa. Asante sana.
Ngoja ngoja ngoja, tumeona tumepoteza mchezo kwa goli 1-0. Wewe kwa mtazamo wako unadhani mapungufu yalikuwa sehemu gani ndani ya kikosi?
Mapungufu yalikuwa katika safu za umaliziaji, hususan kwenye safu ya umaliziaji. Nafasi zilikuwa zinapatikana, lakini pia walishindwa kuweza kuzitumia. Lakini pia hata kuna muda kipa wetu naye alikuwa anafanya makosa ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Kuna muda anakaa na mpira, watu wameshaji position, anaangalia ampe nani, anakuwa kama anababaika. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa tulia, kamata mpira, nani kwa kwenye position, apeleke mashambulizi mbele, kwa sababu advantage ya kucheza nyumbani unakuwa uscore magoli mengi, ili unapokwenda ugenini unakuwa unaangalia namna gani ya kuweza kuzuia na kucheza position kwa ajili ya kupata ushindi. Lakini mwalimu pia kwenye upande wa viungo aangalie, kwa sababu wale mwisho wa siku ndio wanaotengeneza nafasi kwenda kwa wafungaji.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Fresh.
Bwana, mchezo umemalizika, Taifa Stars imepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Burundi. Wewe umeuonaje mchezo huu mwanzo mpaka mwisho?
Mimi ninavyoona kiujumla, yani wachezaji, baadhi ya wachezaji hawakuwa serious. Hawakuwa serious, yani walicheza kama hawapo niseme, yani walikuwa wanacheza mpira yani kama wapo mazoezini niseme. Ingawa kuna baadhi ya wachezaji wametuua umeona. Kama nilivyomuona yule anakata kadi nyekundu, maana ni utovu wa nidhamu, hakuna kingine. Kwa hiyo ila baadhi wamecheza mpira ambao unaonekana mpira mzuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na labda unadhani mapungufu yalikuwa sehemu gani hasa kwa upande wa Taifa Stars?
Mapungufu yalikuwa, mimi nilivyoona mapungufu, yani forward walikuwa na kigugumizi, forward walikuwa na ile pressure kufunga magoli. Yani forward walikuwa yani wana kigugumizi miguuni, hawakuwa na huruka kufunga magoli.